Kwa hivyo tuangalie insha ya mdokezo. Na insha ya mdokezo kwenye kitabu chetu ni ukurasa 84. Kwa hivyo insha ya mdokezo ni insha ambayo mwanafunzi anahitajika kufanya nini? Kukamilisha. Hivyo ndivyo unajua. Unapewa pale kuna maneno ya utangulizi na mengine ya tamati. Kwa hivyo yale utangulizi unapaswa kuanza nayo na yale ya tamati unapaswa kukamilisha nayo, si ndio? Kwa hivyo ni mwanafunzi huhitajika kukamilisha ile insha. Na insha hii kuna aina mbili za mdokezo. Kuna mdokezo upi? Kuna mdokezo tangulizi na mdokezo nini? Tamati. Na mambo ambayo unapaswa kuzingatia katika kuandika insha ya mdokezo ni mambo yepi? Kwa hivyo andika mambo ambayo unapaswa kuzingatia ukiandika insha ya mdokezo. Kwanza unapaswa kusoma kidokezo kwa makini. Kile kidokezo kiwe ni kidokezo cha kutangulia au mdokezo tangulizi au mdokezo tamati. Kwanza unapaswa kusoma kidokezo kwa makini. Kwa makini kwa maana gani? Unapaswa kusoma na uelewe, si ndio? Pili, zingatia mambo muhimu katika mdokezo. Uzingatie yale mambo ambayo ni muhimu pale katika mdokezo. Kwa sababu ukipata mdokezo pale umeambiwa uanze insha kwa maneno yafuatayo: hauchi hauchi unakucha. Kila mtu alisubiri siku hiyo kwa hamu na gamu, nayo ikawadia. Kwa hivyo unazungumzia kuhusu siku ambayo ni nzuri, si unaona hivyo? Siku ambayo watu hata ukisoma hapo mambo muhimu ni kila mtu alisubiri, si ndio? Kwa hivyo tatu, tambua wazo muhimu. Wazo muhimu. Wazo muhimu hapo kuna maneno ambayo ni muhimu katika utangulizi huo. Na neno muhimu hapo ni kwanza unakucha na pili alisubiri, si ndio? Kwa sababu alisubiri, alikuwa anasubiri lakini siku ikafanya nini? Ikawadia. Kwa hivyo ni siku nzuri, inapaswa kukuongoza insha ambayo unaandika ni kuhusu jambo nzuri. Pia ukiangalia mdokezo tamati, ukiambiwa umepewa kwa mfano insha, andika mtungo utakaomalizikia kwa maneno haya: ndipo nikafahamu fika kuwa umdhanie ndiye siye. Si unaona hiyo ni ya methali? Hiyo methali unapaswa kutilia mkazo ina maana gani, si ndio? Hilo ndilo wazo muhimu, ndio mambo muhimu. Kwa hivyo unaangalia kwenye kama ni mdokezo tangulizi au ni tamati, kuna neno au maneno ambayo ni muhimu, yanakupa mwelekeo. Utungi tu kisa chako, umepewa mwelekeo. Kwa mfano umeambiwa tangu siku hiyo nilifahamu umuhimu wa kuuliza kuhusu jambo nisilojua. Kwa hivyo muhimu ni nini? Kuuliza usilojua, si ndio? Unaandika kuhusu hivyo. Nne, lazima kidokezo kianze kama ni mdokezo tangulizi au kiwe cha mwisho kama ni mdokezo tamati. Kwa hivyo yale maneno umepewa pale. Kwa mfano kama umepewa mdokezo tangulizi, lazima uanze na yale maneno. Lazima uanze nayo. Lazima utumie kidokezo hicho kwenye insha. Kama ni mdokezo tangulizi, lazima uanze na maneno yale yale. Kama ni mdokezo tamati, lazima maneno hayo yawe ndiyo ya mwisho kwenye insha yako. Na tano, tumia maneno yale yale bila kuyabadilisha. Maneno ambayo umepewa pale, kama umeambiwa anzia kwa maneno hayo, lazima uanzie na maneno yale yale. Hakuna kuyabadilisha, usiongezee hata neno hata moja au usidondoshe neno hata moja. Na kama umeambiwa yale maneno ni mdokezo tamati na umeambiwa ukamilishe kwa yale maneno, usidondoe pia, utumie yale yale. Ukidondoa au ukiongeza, nataka kusisitizia kuwa utakuwa umejitungia swali. Wewe mwenyewe utakuwa umeshajitungia swali na utapata 02 chini ya 40. Si umejitungia swali?
Umeambiwa uanze kama ni mdokezo, tanguliza maneno yale, lakini hujaanza. Sasa hapo utakuwa ni makosa. Pia unahakikisha kuwa umepanga mawazo yako kwa mtiririko. Mawazo yako yafuatane kimantiki. Yaani kama unatoka hapa Mikuini, utoke Mikuini uende wapi? Kasilanga, si ndio? Kasilanga ndio ufanye nini? Ufike pale mjini, si ndio? Kama unataka insha yako imeanza kutoka Nairobi, unakwenda wapi? Mombasa, si ndio? Kwanza unafika wapi? Makutano, si ndio? Ama kwanza unafika Athi River. Kwanza kabla hujafika Athi River ulikuwa Mlolongo, si ndio? Kwa hivyo ukitoka Nairobi unapitia wapi? Mlolongo, Athi River, unakuja wapi? Makutano. Alafu watu wanaenda wapi? Salama ndio ya kwanza kabla Mtito Andei. Vivyo hivyo. Lazima mambo yafuatane kimantiki, vitushi vifuatane. Kama unaelezea kuhusu kisa chako ni cha mtoto anakuwa, lazima awe mdogo, si ndio? Aanze kwenda nini? Kusimama dede, si ndio? Ndio sasa aende darasa la kwanza, alafu aende nini? Darasa la 8, ndio aende nini? Hapa siku hizi zinaitwa grade, si ni grade? Ndio aende shule ya upili, aende shule chuo kikuu. Vivyo hivyo mambo yafuatane kimantiki. Pia panga kazi yako kiaya. Panga kazi yako iwe nadhifu, upange kiaya. Hivi nikiangalia hivyo kazi iwe safi. Kazi panga kwa aya, na aya moja inapaswa isipungue sentensi 5. Aya moja sentensi 5 6 isipungue. Hakuna aya ya sentensi 2. Na kutoka sasa ukifika kidato cha 4 nataka uandike kila insha kurasa 2.5 kuhakikisha kuwa umeambiwa pale uandike maneno yasipungue ngapi? 400. 400 ni kurasa 2.5. Kwa sababu ukiandika kurasa 2.5 itahakikisha kuwa maudhui yote 8 unayo. Kwa hivyo lazima ukiangalia aya ambazo ziko pale zisipungue aya 8. Na bado hatujaangalia sehemu ya kifunguzi kama ni insha ya kiuamilifu, hatujaangalia utangulizi na hitimisho. Lazima zitazidi 8. Zikipungua sana huwa katika mtihani wako wa mwisho inakuwa ngapi? Zinakuwa aya 10. Hazipaswi kupungua 10. Kwa sababu maudhui ni 8, si ndio? Na kila aya inapaswa kuwa inazungumzia swala lake muhimu moja, wazo muhimu, si ndio? Hizo ni 8. Ndio upate alama zako ni 40 pale. Alafu kisha kuna ile ya kufungua na ile ya kukamilisha. Sasa unaona? Sasa angalia tu ile insha umeandika aya ngapi? Ndio ujue uko wapi, uko nusu, uko hesabu aya ni ngapi? Na kisha kuwa aya zako zote zina ngapi? Zina sentensi 5. Angalia sasa umefika maneno hayajatimia 400. Ina maana kuwa wewe si mbunifu. Insha inataini ubunifu, una ubunifu. Ubunifu unautoa wapi? Kila wakati unasikiza soga za watu huku. Soga ni fupi sana. Wakati mwingi unasikiza hadithi za watu. Oh, huyu alifanya sijui akaenda akafanya nini. Ukiwa nyumbani, ndio maana tunakwambia soma vitabu vya hadithi ukiwa hapa. Tunakwambia soma vitabu vya hadithi ndio uwe na mambo mengi ya kuelezea. Uwe wewe una ubunifu. Unajua ukisoma vitabu vingi ndio hata wewe utaanza kubuni mambo yako wewe binafsi. Kwa sababu una mawazo mengi sana, hata unaweza kuanza kuchipuka na yako. Lakini ukiwa mtu asomi unarudia mambo kama yale. Kila mtu anaandika insha. Siku ambayo sitawahi sahau maishani. Angalia anwani yako, siku ambayo sitasahau. Siku ya siku. Alafu unachukua methali, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mnapenda kutumia hizo. Kila mtu hauna ubunifu kutoka ushtuke shule ya msingi, hauna ubunifu wowote. Ukiangalia, kwa sababu usomi vitabu, tunakwambia vitabu viko kwa maktaba. Tunakwambia vitabu. Wangapi wamenunua hicho kitabu? Jumamosi utoki hapo. Mzazi akiingia pale anaingia na hizo. Usomi kabisa, kwa sababu sasa nitahakikisha umesoma, kwa sababu nikikwambia usome uandike, usomi. Nyumbani hata ukiangalia zile filamu unaangalia nyumbani huwezi ukakumbuka. Sijui wakati mwingi unajua sasa filamu haziwezi zikakusaidia. Ningekwambia filamu itakusaidia nyumbani ukiona, kwa sababu utaanza kuwa mbunifu. Lakini wewe unaona za DJ Afro ndiye anakueleza. Na yule mtu yuko pale kutengeza pesa, yuko pale hata maneno yake hata uelewi, anakuzungumzia kwa lugha yako ya mama. Sasa utakosa kuanza hapa kuandika Kikamba hapo kwenye nini? Utaandika lugha yako ya mama hapo Kijaluo hapo hapo.
Utaandika hapo. Kwa nini? Utaandika hapo Kitaita hapo hapo. Kwa sababu unamsikiza, badala wewe uende uchukue filamu kama ni ya Kiingereza usikilize ikiwa na kile Kiingereza. Yaani wewe hujasoma, hujajiimarisha. Sielewi. Wewe sielewi kabisa kwa nini unasikiza hizo. Hizo ni za wale bikizewa kule nyumbani, za bibi kule nyumbani. Kwa sababu bibi wewe kusoma, wewe ulisoma. Ulisoma ya nini? Ulisoma mtu akuelezee? Sielewi. Sasa ndio maana hapa tunasisitiza lazima usome kitabu. Ndio sasa huo ubunifu, ndio sasa uwe umeandika ya ngapi? 10. Nani ameandika ya 10? Ndio sasa tukwambie mahali tuko. Sasa ujue mahali tuko, ndio kwa nini tunakwambia soma kitabu. Zako ni ngapi? Vizuri, pigeni makofi. Hata wengine ndio hao, vizuri. Na kila mtu sentensi zake ni 5 6 aya 1. Vizuri. Haya, kwa hivyo vile vile hakikisha zingatia uwakifishaji bora. Uwakifishaji bora. Unahakikisha kuwa sarufi yako ni nzuri, pia ijai yako inafaa. Yaani una makosa, kama kuna maneno yanapaswa kuunganishwa, umeyaunganisha. Kama kuna maneno ambayo yanapaswa kutawanya, umeyatawanya. Kwa hivyo hakikisha maneno yale yanafaa. Andika insha inayovutia. Nikiangalia hivyo umepanga kazi yako vizuri. Hati yako ni safi. Una tamati. Hayo ndio maelezo kuhusu insha hiyo ya mdokezo.